Mr. Eliniko Mkola, nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwenyekiti mstaafu niliyeingia 2017 mpaka 2022 baada ya uchaguzi wa pili. Mimi niko nje sasa hivi nafanya tu shughuli zangu za kawaida, na kwa mujibu wa nafasi yangu nilipokuwa mwenyekiti wa chama mkoa, nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini pia nilikuwa naongoza vikao vyote vya niuliza maswali hapa. Kipindi hiki ndugu zangu waandishi wa habari, kwa nafasi yangu sio kizuri sana cha kuongea, lakini kwa sababu mmeniuliza na mimi nilikuwa na mamlaka hayo ndani ya chama, naweza nikasema yale ambayo naweza nikasema. Mmeniuliza habari za mchakato wa uchaguzi. Mimi binafsi naona unaenda vizuri, lakini wakumbushe kitu kimoja muhimu sana ndani ya chama. Sisi katika chama tunaendesha mambo kwa vikao. Vikao vyetu nafikiri vilikaa vikaona namna bora ya kuendesha mchakato wa uchaguzi, na nadhani vikao mbalimbali vimepitia, na sasa hivi wagombea walikuwa wanachukua fomu, na sasa hivi vikao mbalimbali vinaendelea na mchakato wa uchaguzi, vikao mbalimbali vinaendelea kuchuja wagombea. Sasa mkaniuliza swali kwamba mbona kuna malalamiko ya watu na nini kuhusu uchujaji wa viongozi hawa uko vipi? Kwanza niseme vikao, mchakato wa kuchakata majina ni siri. Kwa hiyo kama mtu amgombea anaweza akajua kwamba amekatwa ama hajakatwa, ni disqualification kwake, kwa sababu anakuwa ameinterfere mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kasema, kwa mfano kwenye ngazi mbalimbali za wilaya, kwa upande wa madiwani wao wanarudishwa na halmashauri kuu ya mkoa. Kwa hiyo kama halmashauri kuu ya mkoa hatujapata kauli ya kichama kwamba fulani na fulani ndio wameteuliwa, mtu mwingine haruhusiwi kusema chochote kuhusu uchaguzi au majina yaliyopendekezwa ama ambayo hakupendekezwa. Lakini kwa upande wa pili, kwa upande wa wabunge, baada ya kujaza fomu zao, mapendekezo ya kamati za mbalimbali za wilaya zinakaa, baadaye kamati za mikoa zinakaa, manake wanapeleka sasa makao makuu ili nao wakafanya maamuzi ya mwisho, nani anateuliwa, nani hateuliwi. Kwa maana hiyo tu tunachotaka kusema ni kwamba hakuna mtu anayeweza akatoa kauli. Juzi niona bwana Polepole anasema bwana ni bwana, niona bwana anasema huyu bwana.
Don't know what to sell in 2025? Meet Axio, your AI-powered sourcing partner.
Kauli. Juzi niona bwana Polepole anasema bwana ni bwana, niona bwana anasema huyu bwana katibu mwenezi wetu kwamba mpaka sasa hakuna mtu aliyekatwa wala majina hayo hayajachakatwa kufika mwisho. Kwa hiyo mchakato unaendelea ndani ya chama vizuri, na nafikiri baada ya kamati zetu kuwa zimefikia mwisho watatoa majawabu kwamba ni nani ameteuliwa kwenye wilaya fulani na wilaya fulani. Tusema ni kwamba mara nyingi chama chetu huwa kinasikiliza wanachama wanasema nini. Kama tumekaa wameona kuna utaratibu ambao unalalamikiwa sana, kimsingi huwa wanaubadilisha. Nakumbuka kuna mwaka waneki walikuwa kila wilaya, lakini mchakato ule baada ya kuwa wameshindwa kufanya kazi vizuri tulibadili, na sasa waneki wako kwenye ngazi ya mikoa. Sasa inakuja na hata hili swala la wagombea watatu. Wagombea watatu hapa of course, mimi siwezi kutofautiana na vikao vya chama, lakini nilifikiri kwa siku za baadaye kama hili litaonekana limeleta shida, tungebadilisha utaratibu. Baada ya wanachama kujaza fomu, vikao vyetu vya ngazi zote visianze kuchakata majina ya wagombea bila wananchi kwanza kutuambia wanamhitaji nani kwa ajili gani, kwa sababu kimsingi hawa ndio wenye mahitaji ya viongozi hao. Katika chama cha siasa, huo ni uelewa kwangu mdogo kwamba Kwamba tunakuwa na viongozi wa aina mbili. Tuna uongozi watendaji ambao wanakaa maofisini, wanateuliwa kwa sifa zinazotakiwa kwenye nafasi mbalimbali ndani ya chama. Tuangalia CV ya mtu, sifa na kwa posti ambayo tumeidhani kwamba kwenye chama lazima iwepo kwa ajili ya kuleta ufanisi. Tuna kundi la pili la viongozi wanaochaguliwa. Nilikuwa nimezoea zamani kusema hatuchagui viongozi waongoze viongozi, tunachagua viongozi waongoze wananchi. Kwa ushauri tu ambao mimi nauona ni mawazo yangu binafsi, wala si hayana hajafanya utafiti, kwamba wale ni mali ya wananchi. Wananchi wakikaa mahali wakati wa uchaguzi wanafanya tathmini kwamba hapa tuna matatizo fulani, changamoto moja mbili tatu, na watu wanapo kujitokeza kugombea wanaanza kuona ni nani anaweza akawa anafahamu shida zetu kuliko mtu mwingine vizuri zaidi, atuwakilishe, kuwe kwenye chama, kuwe kwenye serikali za mitaa, serikali kuu, apeleke shida zetu. Ni wananchi ndio wanaanza kwanza kuwafahamu. Sasa wale kama watakuwa wameanza kwanza kuchakata majina yale, manake sisi vikao hatupati tabu kubwa, tutabaki na maeneo machache ya kutazama ubora na weledi wa mtu yule. Lakini jambo la kwanza ambalo tunataka kufanikiwa ni nani wananchi wanadhani atafaa kuwaongoza katika eneo lile. Tutakuwa tumeshapata hiyo, tunapiga tiki kwamba wananchi wanamkubali. Kama na kasoro zingine chama, kwa sababu ndio tuna utaratibu wetu, ndio tunaanza kumtoa sasa, kwamba huyu pamoja kwamba wananchi wanamtaka, inawezekana habari hii na hii na hii hawanayo. Kwa nini? Kwa sababu pengine hawana sosi nzuri ya kupata habari zake, hatufai, tunamtoa. Unaweza kukuta hapo tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana kelele ambazo sasa hivi zinaendelea. Sasa hivi nasema kwenye mitandao watu wote wanalalamikia kamati za uteuzi, lakini kamati za uteuzi zisingeweza kulalamikiwa kabisa baadhi ya maeneo kama wananchi wangekuwa wameanza. Sababu issue ingekuwa tu bwana, wananchi wamekukataa, sisi tunakufanya nao, tunafanya nini na wewe? Kwa hiyo wananchi wanakuwa wametusaidia. Lakini pia la pili ni kwamba sijajua namna nyingine ya kumpata mtu bora ambaye atafaa katika eneo husika bila wananchi wenyewe kwanza kutuonyesha mwelekeo au wao wanahitaji kiongozi wa namna gani. Sasa hizi pia zingeweza kupunguza chuki zilizopo na tuhuma zinazotolewa kwa kamati za uchujaji ambazo zingine si za kweli. Sidhani kwamba viongozi wetu ni waadilifu sana, wanaweza kuwa wanafanya hayo, lakini yanaweza katokea hayo. Kwa nini? Kwa sababu mnaanza kumkata mtu, mkiulizwa mmetumia kigezo gani, mnaanza kupata shida kidogo kwamba sasa mmemkataje wakati mmetumia kigezo gani? Amechukua fomu mpaka amefikia hatua hii. Kwa hiyo naweza kuona hiyo, naweza kusema as we go tunaweza tukaona kwamba kama itakuwa imelalamikiwa, chama kiko flexible, kinaweza kikaona kama viongozi wataona na kamati zitaona inafaa, wanaweza kubadilisha ili kuendelea kuleta ufanisi na kuleta umoja na mshikamano ndani ya chama chetu.